Kelo inauma.
Uwe kivumbi tifu.
Bwana, kipindi kama hiki jua simuona ninavyopiga ile. Yani kama sina shughuli yoyote, sina mahangaiko yoyote ile, lazima nikutie hapa chini ya mti hapa. Maana humu ndani saa hizi nakuwa na joto kali sana, unajua jua ile. Nakaa hapa kidogo nipate pate upepo wa mti huu. Na ndio maana hata ulipopita bwana una miti tayari nishaanza kusinzia hapa. Hivi ukosee kupita saa hizi nakuruza hapa hapa.
Vizuri sana.
Ndio.
Bwana una kioo?
Kioo makubwa. Kioo ndugu yangu saa hizi mchana huu kweupe namna hiyo nataka kioo. Umetoka kulala saa hizi au?
Hamna. Nataka nijiangalie. Kwa sababu nimesikia 90% watu ambao hawana visogo ni mataila.
Inategemea. Inategemea. Kuna mwingine kweli akiwa kichwa chake kina kisogo hivi unakuta na akili naye kidogo haiko sawa. Lakini muda mwingine unaweza kukuta mtu ana kichwa kikubwa, unakuta naye taila vile vile. Haujakutana nao watu wa design hiyo.
Sawa sawa. Kuna mama mmoja nimegombana naye, yule mama yule ulioniambia nikaombe samani wale. Sasa nimegombana naye akananiambia we msukule. Yaani yule mama ananiambia mimi msukule.
Du.
Sasa na mimi nimekaa nimefikiria nimeona kama kweli. Sasa naangalia kitu changu chenyewe huku nyuma kama maneno yale ndio na ukweli.
Kwa hiyo nakubali wewe ni msukule.
Mimi sio msukule.
Sasa akiongea ndo nini bwana? Kwani maneno ya mtu sheria?
Kwa sababu mimi nikifanya kazi napata hela. Msukule haupewi chochote. Msukule chakula chake anakula unga, anakula machachu machachu haya kama anakula ng'ombe.
Ndio.
Lakini mimi napiga kazi fresh na hata udenda udenda mimi.
Sasa tuachane na hayo. Wewe bwana amekuwa vizuri kupita hapa. Sababu hapa nilikuwa nishapanga ratiba zangu nitulie tulie hapa jioni kwenye saa 9 9 hivi jua limepoa poa hivi nije nyumbani kwako kule tupate kuzungumza. Ila kwa kuwa umepita hapa imekuwa vizuri.
Ndio.
Bwana ndugu yangu, mimi nataka nioe. Nataka kuoa.
Bwana.
Sasa nikasema hapa bwana, huyu ndo ndugu yangu. Mdasalamu mwenzangu, tumetoka mbali sisi. Lazima hizi taarifa yeye ndio wa kwanza kuzipata.
Kweli. Kweli.
Mimi bwana nataka nichukue jiko.
Jiko la gesi.
Nataka kuchukua mke.
Wataka kuoa.
Nataka nioe ndugu yangu.
Sawa sawa. Kwa sababu kama utakuwa umefanya hivyo, utakuwa umefanya jambo zuri. Tena jambo jema kweli kweli, kwa sababu wale watu jinsi walivyokuwa na kuongelea wangekufanya kitu kibaya sana. Kwa hiyo hapo utakuwa umekata mzizi wa fitina, kwa sababu utakuwa umenyoosha yale matatizo madogo yote. Hata kama walikuwa na imani kweli huo mtoto wao uliotaka kumchezea chezea, basi wataka midomo kwamba finishing.
Wewe unazungumzia kwa kina nani Aisha?
Na Aisha.
Mimi kule nishapiga chini zamani. Ushafahamu bwana? Wewe uliona wapi mtu anaongea matapishi bwana? Mimi kuna mtu mwingine ambaye nahitaji kumuoa.
Bwana.
Hii familia si unajua wenye nyumba hii.
Wenye mji huu. Ha, yule mdada yule nani?
Yule mwingine mkubwa, acha mfupi nani mweusi, yule mwingine yule mwenye rangi kidogo yule.
Nani Mariamu?
Ya, mimi namuitaga mamu.
We kiboko.
Sawa? Sio kiboko ndugu yangu. Lazima ulipe fadhila.
Na wanasema sikio la kufa siku zote halisikii dawa.
Oh mama. Oh mama.
Tua nini? Nakuja,
Hivyo hivyo.
nakuja. Unasemaje? Maana umeanza ni kung'ang'ania kuita tu, we mama, we mama.
Hivyo hivyo.
Haya, niambie. Haya, nimefika sasa. Unasemaje?
Ta auma.
Njaa uma. Kwani watoto si niliwaacha hapa, mimi nimetoka. Ina maana hawajapika?
Huko unapoingia sasa ndugu yangu, huko ndio pabaya. Tena huko ndio umeyatimba kabisa. Hivi ujifundishi. Tena katika hilo ndugu yangu mimi usinishirikishe. Yaani sipo kabisa.
Maana yeye ndo mkubwa na yeye ndo anatoa hizi ni mimi ya kuishi hapa.
Ndio.
Sasa kumbe mwenzangu wakati ananiambia vile karibu na nini, umeona bwana, kuniona siku mbili tatu alivutiwa na mimi.
We.
Hilo unajua mtoto wa kike kuzungumza vitu kama hivi kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo sasa ilivyotokea vile nilivyogaili akaona hapa hapa nafasi ndio hii. Sasa mtu mimi nafikiri amenionyesha fadhila zake namna ile, afu mimi kweli ni nimpige mateke? Sio jambo zuri. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa kuwa huyu ni wa kike, ni wa kiume na wote hamna mwanamke wala mwanamume, jambo zuri.
Tena huko usinishirikishe.
Tena nitoe kabisa. Sababu mimi nimejisafisha hapa kama nimezaliwa upya. Naanza maisha yangu mapya, nimezaliwa upya, sitaki midomo midomo na watu, sitaki gombana gombana na watu, lakini huko ndugu yangu unapochokonyoa chokonyoa huko. Huko ndugu yangu mimi usinishirikishe kuyachezea chezea mambo ya watu.
Sikiliza. Kule mimi ndo nilitoka na kumfuata yule binti. Sawa. Lakini hili huyu yeye mwenyewe ndo amenihitaji. Sasa naomba sikomi tu, haukomi tu, sikomi nini? Yeye mwenyewe ndo ameamua kufanya hivyo, eh? Bwana tumekanikalisha chini, bwana, kutokana na umri uliokuwa nao na mimi umri uliokuwa nao, si vizuri tukaishi tu hivi hivi, umeona bwana. Tuoane. Sasa si jambo la hili hilo.
Mimi mwenzako matatizo yangu madogo madogo tu. Nimemdonyoa yule, nimemwacha. Nimemdonyoa yule, nimemwacha. Yaani maneno maneno tu. Wala siingii ndani kabisa hii mbipu kuchokonoa chokonoa familia ya mtu. Lakini wewe una rubuni rubuni watoto wa watu, afu baadaye unajifuata kuoa, unakula kona. Sasa baba huko ulipoingia ndugu yangu. Naona nyumbani sijui itarudi fulana, sijui itarudi kofi shati.
Mimi nimekufikishia tu kama ndugu yangu, kama umelipokea sawa, kama utaona sijui namna gani, yote sawa tu.
Sawa. Hamna shida.
Cha msingi mimi kukuletea ujumbe huo kwamba bwana ndugu yako nataka nioe.
Ujumbe usha. Huo mwenendo unaenda nao, huo ndo mwenendo mzuri kabisa. Nenda nao mwenendo huo huo. Ila na mimi sasa kama utafikia wakati wa kuoa, mimi nitachukua jiko na sichukui jiko la gesi. Mimi nachukua jiko la umeme. Tena jiko la umeme lenyewe umeme mkali. Ukifumba ukifumbua tu ishaiva.
Basi sawa.
Tatizo lako una haraka haraka. Na haraka haraka haina baraka. Unaamba tono wanasema dono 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 lile tunda ndo unalitia ubovu mwenyewe. Kwa nini usikae ukavumilia ukavumilia ukalisubiri lianguke likiwa limeiva?
Bwana sikiliza, mimi nakufikishia tu hizi taarifa. Wewe kama umetaka ndo hivyo, utaki hivyo.
Sawa. Hamna shida, nashukuru.
Lakini wewe kama ndugu yangu, usije ukasikia kwa watu wengine huko, hali ya kwa mimi ndugu yako wa karibu, sijakwambia hili jambo na kwa sio vizuri.
Ewe. Inakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo mimi nimekufikishia taarifa, ndugu yako nataka kuoa.
Sawa. Hamna shida. Madhali mimi nimelipata hilo na lingine nao likitokea nitakuja kulipata. Mimi si mshiriki tu.
Hivyo hivyo.
Lei na mwenzie wako wapi?
Ametoka.
Ah, wametoka.
Hivyo hivyo.
Mimi nimechoka, usinisumbue. Wasubiri warudi huko walikokwenda, wakija watakupikia. Kwanza unalialia njaa we mtoto mdogo.
Hivyo hivyo.
Sasa mimi nimechoka. Nimezurura zurura huko nimerudi, uje kunililia njaa mimi. Mimi natoka, naenda zangu ndani kulala na usinisumbue, sitaki kuniitaita. Umenielewa?
Hivyo hivyo.
Sema hivyo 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 hivyo.
Hivyo hivyo.
Shauri yako. Hivyo hivyo.
Mke wangu mimi kesho nasafiri, hilo unalijua. Sina masharti magumu kuhusu wewe. Masharti yangu bwana, kila unipotaka kutoka nipigie simu. Mama wangu sasa hivi mimi nakwenda Mgandini, nipigie simu. Mama wangu mimi naenda nani Ngamiani, nipigie simu. Mama wangu sijui naenda wapi, nipigie simu. Lakini Adhari au tahadhari ni nzuri zaidi.
Hata chooni pia.
Unipoenda sehemu ulipotokea jambo, wewe unakuwa tayari taarifa mimi ninazo kwamba mke wangu mimi aliniaga na kwenda sehemu hiyo. Lakini limetokea jambo afu nakuja kuambiwa mke wako sijui limetokea jambo aliko sehemu fulani. Wasiwasi mimi utakuwa njia alikuwa anaenda nini kule?
Mwanamume una wivu wewe.
Sio wivu. Hata kama itakuwa wivu, wivu ni wajibu. Kitu nilichokipenda alafu ukionee wivu, yale matumizi mabaya ya akili. Lazima kitu nilichokipenda ukionee wivu. Sasa mke wangu nisipokuonea wivu wewe namuonea wivu nani?
Ah, hakuna babu wewe.
Karibu shemeji yangu.
Asante. Ah, eti shemeji. Okay, Kakatila, mimi nimekuja hapa kwa lengo hili moja tu, nataka uniambie. Nataka nijue vitu vinavyoendelea hapa mtaani kwetu
Ni kitu gani kinachoendelea?
kuhusu wewe na dada mama. Nyie ni wapenzi?
Yaani unauliza makalio ya mbuzi hali ya kuamkia unauona kweli? Ina maana hujui kwamba sisi ni wapenzi?
Binafsi sijui chochote kinachoendelea, na ndio maana nimekufuata ili nikuulize na nijue kindani zaidi.
Aha. Basi jibu ni hilo hilo, pigia mstari. Mimi na dada yako ni wapenzi. Yeah.
Ah. Ui. Ehe. Kwa hiyo wewe si una mchumba?
Mimi na Aisha mbona uchumba ulishakufa muda mrefu sana.
Mimi ninachojua Aisha hapa mtaani haonekani. Wazazi wake wanamtafuta, jamii inamtafuta. Sasa ukiniambia eti wewe tena umekatisha mahusiano ya wewe na Aisha kwa sababu ya dada Mamu, yaani da, unanishangaza kwa kweli.
Wala si hivyo.
Ila
Ni mimi tu mwenyewe. Ha? Baada ya kufuatilia na nini nikagundua kwamba huyu mtu mimi hanifai. Kwa hiyo ni akili zangu mwenyewe, wala si dada yako.
sababu ni nini?
Kwa sababu kuna watu wengine hujua wanakuwa na huruma sana na binadamu wenzao. Baada ya kusikia kwamba mimi nimepeleka barua katika ule mji, baadhi ya watu waliniita wakanielekeza kwamba ile sio familia ya kuoa, na ndio maana mimi nimevunja uchumba.
Ila unanisikitisha. Yaani kumwacha Aisha na kuwa na dada yangu. Hivi unadhani familia yake kwa ujumla itamchukuliaje dada yangu?
Alafu nimuonee wivu mtu mwingine wewe upo. Inawezekana kweli?
Ah, haiwezekani. Subutu.
Unaona maneno hayo? Ndio hivyo sasa.
Mimi niseme labda nikutakie safari njema tuseme kwanza. Na kingine,
Nakusikiliza.
huko uendapo uwe makini. Sio macho juu juu kama ndege. Ehe. Na ufate hicho kilichokupeleka ndani ya siku 2 3 ukimaliza baba wewe ugeuze.
Nakusikia.
Ehe. Nenda kafanya shughuli zako ndani ya siku 2 au 3 uwe usharudi hapa.
Siku tatu mke wangu nasema wewe. Ninavyotaka mimi yani shughuli zangu siku mbili tu nizishamaliza narudi.
Ah.
Lakini kama itatokea vipi ndio itatimia hizo siku tatu.
Itakuwa vizuri zaidi ukifanya hivyo. Tena ndio nitafurahi sana kwa sababu sitaki hata utoke humu ndani mwenyewe.
Kingine
Kingine labda mwenyewe kama utaamua kuniletea zawadi yoyote nitafurahi zaidi.
zawadi zako mimi nazijua. Nazijua zawadi zako nitakuletea tukio itakuwa surprise nikirudi.
Eti eh?
Sikwambii zawadi yako si kitu fulani. Utajua.
Itakuwa vizuri zaidi kwa sababu ukiletewa kitu na mume ambacho ukijui ni vizuri zaidi yani.
Usiku kulala eh?
Hakuna kulala.
Mazungumzo mpaka asubuhi.
Mwanzo unakucha tena asubuhi kweupe.
Itamweka katika wakati gani?
Wewe umelisikia hili kwamba mimi labda nina ukaribu na dada yako, sawa? Basi hata hili nao watalisikia, au kama kuna mtu yote ambaye anakujua kuhusu hili atanifuata kama ulivyonifuata wewe. Lakini kama mtu atakuwa na zana tu potofu kwamba labda dada yako ndo amevunja uchumba, basi wewe utakuwa akili zake ziko sawa sawa.
Kwa hiyo hapo ulipo una amani, una furaha, si ndio? Aisha hapa mtaani haonekani, hajulikani yuko wapi. Wewe kwako ni furaha kwa sababu upo na dada Mamu.
Sabrina, yani wewe uko nyuma sana. Haulijui la kaskazini wala la kusini. Aisha mbona yupo?
Aisha yupo?
Ya, Aisha yupo.
Wewe hizi habari umezipata wapi? Na kati hapa kijijini tunajua Aisha hayupo.
Mimi nilikutana na Mishi. Nafikiri unamjua Mishi. Yeye ndo ananihakikishia kwamba Aisha yupo na amemuona kwa macho yake. Hajahadisiwa kama wewe unavyosikia hapo taarifa za watu, sijui Tila sijui kavunja uchumba, sijui Tila mchumba wake mama. Amemuona kwa macho yake Aisha huyu na amezungumza naye. Mimi sina hofu kwa hilo. Labda useme lingine.
Okay, sawa. Uchumba wako wewe na dada Mamu mimi haunihusu. Ila kikubwa tu hapa, nitamfuata huyo Mishi nimuulize Aisha kweli yupo ili nijue.
Kwa hiyo unasema mapenzi yetu mimi na dada yako wewe hayakuhusu. Ila ulikuja hapa kwa ajili ya umbea tu, si ndio?
Wala sio umbea, ila nilikuja kudhibitisha, je, ni kweli kinachosemwa?
Baada ya hapo,
Sishapata ukweli.
karibu tena. Kilipata lingine njoo, mlango uko wazi.
Tembelea leo.
Nimekuja na mengi. Ujue mengi. Hata sijui nianze na lipi.
Haya, nakusikiliza. Anza na moja hapo.
Haya shoga yangu, nasikia Aisha karudi.
Karudi? Wewe umezipata hizo habari?
Leo hii muda huu nimetoka kwa Tila. Si unajua Tila anataka kumuoa dadangu.
We. Dadako huyo mamu?
Huyo huyo dada.
He. Hali imenipitaje? Mbona mimi silijui? Tila naye kule kavuruga, alafu kwenye nimempokea kabisa.
Sio mimi, dada yangu ndo kampokea ndugu yangu. Mishi wewe, habari hizo siwe nazo.
Sinalo.
Nimeenda kwa Tila, nikaa namlaumu Tila. Kwa nini afanye hivyo? Si unajua hapa mtaani kila mtu anajua kama Aisha afanyaje?
Haonekani.
Haonekani. Lakini mwisho wa siku Tila anakuja kuniambiaje? Aisha yupo. Niamuuliza, haya mwenzangu, hizo taarifa umezipata wapi? Ananiambia, oh, nimeambiwa na Mishi.
Unajua Aisha kweli nilimuona, lakini yani amenisisitiza usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo nimemwambia Tila tu. Kumbe kaja kuambia na wewe.
Kwa hiyo ina maana Aisha hakujua kama friji lako aligandishi.
Vipi mzee wa kazi?
Ah, salama, karibu.
Naona umetulia.
Tulia.
Sasa ndugu yangu, huu ujio ni wako mzee wangu.
Mimi sio mzee ila mimi guruguja. Kwa hatua ya kufikia uzee bado.
Sawa. Unaonekana. Changamoto ipo vipi? Nimeelekezwa kwamba sasa hivi unamiliki pikipiki mbili. Sasa katika huo umiliki wako wa pikipiki, mimi nilikuwa na changamoto ya kazi. Sasa hivi nahitaji kazi, yani ile kazi ya muhimu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pikipiki yako moja nifanyie kazi.
Wewe kwani mtoto wa nani? Unakaa wapi hapa?
Hapo Mwako Center hapo.
Wazazi wako wote wawili wapo hai?
Wapo hai kabisa, yani wazima kabisa wa afya. Wana afya tele kabisa.
Labda kipindi cha nyuma huko haujawahi kuugua ugonjwa wote?
Hapana, sijawahi kupitia changamoto yoyote toka nazaliwa.
Yaani hata siku moja, yani hujawahi kuumwa ile kuumwa sana, hujawahi kuumwa wewe?
Kabisa kabisa, sijawahi kuumwa.
Mimi naona unaniletea uchulo. Na huu uwanja wangu unaouona uwanja, hata siku moja hapa haijawekwa turubai kukawa kuna msiba. Lakini we ni bundi mtu. Wewe ni bundi mtu. Unataka kuleta uchulo katika uwanja wangu, uanze kujaza watu, uanze kuleta mambo ya msiba katika huu uwanja. Hivi unavyoniona mimi, nina shepu ya kumiliki pikipiki mimi? Bei ya mpira wa basikeli sijui.
Ndio maana kasisitiza. Mimi mwenyewe nimefanya kumuona ni kubahatisha, kanipita na nikabu, yani hajanisalimia, kavaa nikabu. Kanipita, kasema mbona kama Aisha? Kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, mwendo wake naujua. Nikamuita. Tena nimemuita mara ya kwanza hajaitikia, ya pili mpaka ya tatu. Kaona hapa huyu atapiga makelele, sijajua mimi. Akaona huyu atapiga makelele, ngoja tu nigeuke. Ndio akageuka akanifuata mpaka nilipo. Akanisisitiza. Mimi usimwambie mtu yoyote. Nikamuuliza unakaa wapi? Anapokaa hajaniambia.
Aisee. Haya, wazazi wake wanajua?
Sidhani. Labda kama Otila kaenda kuambia, lakini mimi sijamwambia mtu yoyote. Ila brother Tila aliniambia, alinishawishi niwaambie wazazi wake. Lakini mimi sijamwambia mtu yoyote zaidi ya Tila tu.
Aisee, maana hapa mtaani palikuwa hapafai. Si mchana, si usiku. Unakaza kuuliza jamani nimemwona Aisha. Jamani nimefanya. Lakini kama Aisha kaonekana, kwa kweli ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Maana roho zetu zote zilikuwa ziko juu.
Lakini mimi nahisi mama yake anajua. Sababu maeneo nilokutana naye, sidhani kama alikuwa aendi kwa mama yake. Yaani wazazi wake mimi nahisi kawaambia.
Aisee. Haya shoga yangu, mimi ndo hilo lilonileta, hilo ndo kubwa lilonileta hapa.
Basi sawa.
Leo nitamiliki pikipiki mimi? Nywele hizi, kitana cha shilingi 100 mimi kinanishinda.
Sio nywele tu, Hata hizo ndevu hazina ushirikiano. Inaonekana alionielekeza kakosea.
Umeona eh? Sawa sawa. Sasa nakwambia hivi, hao waliokutuma nenda kawaambie Guruguja yupo ngangali. Atikisiki ababaiki kama jiwe.
Au sio?
Na hii namba alopiga haipatikani. Wajaribu tena baadaye.
Acha ushirikina mzee wewe.
Sawa, mimi mshirikina. Mimi sio mshirikina. Na wewe watu wanakutuma tuma hapo uje kuniletea mambo ajabu ajabu. Wewe si washirikina. Hivi nyinyi watoto mnakuaje nyinyi? Mimi nimekaa kabisa katika hichi kijiji. Sitaki habari na mtu yoyote, sitaki ugomvi na mtu yoyote. Nimeamua kujitulizia Guruguja, mimi nitulie tuli. Lakini bado tu mnakuja kunifatafata. Bado tu mnanichokoa chokoa tu. Mnanifuata hadi nyumbani kwangu jamani mimi. Mimi nimewakosea nini mimi nyinyi? Nimewachukulia nini kikubwa sasa cha rohoni, niwachukulia nyinyi kitu gani mimi mpaka mnaamua kunifatafata kama hivyo? Haya, hapa nimetulia nyumbani kwangu. Siji katika vijumba vyenu. Bado tu mnanifatafata. Je, nikisema nije kwenu nile vyakula vyenu si mtatilia sumu mimi? Ah, na ndo maana yule msanii aliimba kweli. Ai mama, mama mama mama. Oh. Ai mama, mama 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 mama. Siku hizi kumbe wachawi sio wazee. Kweli. Siku hizi wachawi sio wazee. Wachawi vijana tena watoto wadogo kabisa.
Ah, sawa bwana msanii bwana, mimi ngoja niende zangu.
Msanii baba yako.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake ma.